Maswali yamekuwa ni mengi, watu wanajiuliza, especially hata mimi huwa najiuliza, majina ya wapenzi ama wanandoa inaweza ikawa ni sababu ya kuwa na amani kwenye familia, kuwa na upendo, ikibidi kuwa na mali.
Kaka, iko ni kitu kikubwa katika tiba. Unajua tiba anasema al-urufu bil mashakil nusfi al-ilaj, yani kulijua tatizo ni nusu ya ponyo. Sawa sawa. Kwa hiyo kiuhalisia, kiukweli kabisa, ili muwe na amani lazima nyota zenu ziwe sawa. Mfano nataka nikuelezee kwa ndani labda leo upate vitu vikubwa sawa. Na maana mfano katika nyota 12 labda mashuke, punda, sawa. Mtu mwenye jina labda AMY, sawa. A labda Abdul, si ndio? Maulidi, sawa, Majuma, Maisara, hawa asili yao wao ni punda.
Naam, habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Naam, tunafahamu ya kwamba kila binadamu ambaye amezaliwa na kuishi lazima atakuwa na nyota, lakini changamoto au matatizo limekuwa pale mtu mwenyewe kuifahamu nyota yake ni ipi na jinsi gani ataweza akaifahamu nyota yake. Na maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza jinsi ya mahusiano ambayo walikuwa nayo, wapenzi ambao walikuwa nao, ama mke ambaye wanataka kumuoa, majina yao, jina la mwanamke na jina la mwanamume ni jina sahihi ama nyota ni sahihi? Tunafanya haya kwa sababu tunafahamu ya kwamba mahusiano yote lazima natamani ama anatarajia kupata mahusiano mazuri ndani ya nyumba, amani, upendo na vitu kama hivyo. Na mbele yako tupo na moja kati ya watu ambao wanafahamu mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya nyota na masuala mazima ya majina, tuseme kwamba jina fulani na jina fulani, mume mke anatakiwa awe na jina hili, mume awe na jina hili, ili mradi waweze kupatikana amani, upendo, ikibidi hata kuwa na maisha mazuri kwa ujumla. Anajulikana kwa jina la Saa Bin Laden, mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye masuala mazima ya ujuaji wa nyota. Sheikh Saa Bin Laden, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, kwema sheikh.
Bwana, nimefunga safari kutoka nilipotoka mpaka hapa. Dhamira kubwa ni kufahamu jinsi gani mtu anaweza kaifahamu nyota yake na jinsi gani majina yanashabihana ili mradi kuwa na mahusiano mazuri kwenye ndoa ama mapenzi. Karibu.
Shukrani sana, na hii ni elimu miongoni mwa elimu nzuri sana hii elimu. Kama haumjui mtu ambao unamuoa nyota yako na ya kwake, je, inaendana? Na je, kama mtaoana mtapata mafanikio? Kwa sababu nyota ni kitu ambacho kimebeba miili yetu, kimebeba huu ulimwengu. Kama nyota yako haikai sawa na mke wako, basi na maana au mpenzi wako yoyote, ina maana hamtofanikiwa kokote. Kwa sababu katika huu ulimwengu kwanza kuna nyota, zile nyota za kawaida zile ambazo zipo 9, alafu kuna zile 12 za tiba, sawa? Kuna zile 12 ambazo mashuke, punda, vote vile. Zile ni 12. Alafu kuna 4 ambazo za asili, sawa sawa. Kwa hiyo mimi leo nitazungumzia vizuri sana nyota 12 ni zipi na zile 4 ni zipi. Lakini kama mpenzi wako ambao unashirikiana nayo katika maisha yako, kama nyota zenu haziendani, basi hakuna mnachofanya, hamtokuwa na mafanikio. Ndio maana unakuta ndoa nyingi sana zinakuwa na migogoro, zinakuwa na hadha, zinakuwa na madhira mengi sana, kulingana kwamba huyo mwanamke au mwanaume ambao uliokuwa naye nyota zenu haziendani. Ndio maana afika muda unamwambia unaweza kumsema mke wako sasa au mume wako, mnagombana, mnashangaa ukimsema kitu kidogo tu anapanda juu, anaona kama ni kitu kikubwa sana, kwa sababu nyota zenu haziendani. Na unaweza kukuta labda kabla hujaoa ulikuwa na vitu vingi, una faida vingi, unafanikiwa sana, lakini baada ya kuoa mambo yanashuka chini, hakuna unachokifanya. Kwa hiyo inakuwa hii ndo tunaizungumzia nyota kitabia na nyota kimwili.
Sawa, maswali yamekuwa ni mengi, watu wanajiuliza, especially hata mimi huwa najiuliza, majina ya wapenzi ama wanandoa inaweza ikawa ni sababu ya kuwa na amani kwenye familia, kuwa na upendo, ikibidi kuwa na mali.
Kaka, iko ni kitu kikubwa katika tiba. Unajua tiba anasema al-urufu bil mashakil nusfi al-ilaj, yani kulijua tatizo ni nusu ya ponyo. Sawa sawa. Kwa hiyo kiuhalisia au kiukweli kabisa, ili muwe na amani lazima nyota zenu ziwe sawa. Mfano nataka nikuelezee kwa ndani labda leo upate vitu vikubwa sawa. Na maana mfano katika nyota 12 labda mashuke, punda, sawa. Mtu mwenye jina labda AMY, sawa. A labda Abdul, si ndio? Maulidi, sawa, Majuma, Maisara, hawa asili yao wao ni punda. Sawa sawa. Sasa kwa nini migogoro inakuja katika ndoa? Sawa. Mfano katika hizi nyota 12 ambazo nimekuelezea nyota, sawa. Ndani kabisa kuna nyota 4 ambazo ni maji, upepo, udongo na moto.
Katika zile 12 kuna 4 za asili, sawa? Kwa kama nyota zenu za asili haziendani, sawa, ndoa yenu itakuwa na matatizo makubwa sana katika huu ulimwengu. Nyota hizo 4 zipo wapi? Zipoje? Tunazijuaje? Mfano mwenye jina labda la AMY, hawa si punda, hawa punda asili yao ni moto.
M
Y na A, hawa asili yao ni moto. Sawa sawa.
Maana kwamba hawa ni wakali.
Hawa ni wakali na hiyo ndio nyota yao. Na nyota yao wao inawatawala siku ya Jumanne kuanzia saa 8 usiku, saa 8 mchana, lakini pia nuksi inawaingia siku ya Jumatano. Ukimloga mtu yeyote mwenye asili ya punda Jumatano unampata na harudi, yani hawezi kukaa sawa kwa huo muda. Sawa sawa. Sasa tukiingia kiundani, ngoja nikuelezee vizuri ili unielewe. Mfano huyo punda, mashuke, mshale, sawa sawa. Mfano leo tuzungumzia watu wa punda. Sawa. Mfano punda si ndio nimesema ni moto. Sasa huyu moto mfano labda Maimuna, sawa Maisara, sawa, Melina, sawa sawa. Hawa ni moto. Na siku yao ya bahati hawa ni Jumanne saa 8, sawa sawa. Sasa huyu Maimuna na Maimuna labda Yusuf, Maisara, hawa si moto na si punda. Sasa hawa ili waenjoy maisha yao na wafanikiwe katika maisha yao, wanabidi waolewe na mtu wa upepo.
Maana kwamba moto ukae na upepo.
Yaani ikiwa moto, sawa, anabidi yeye, mfano katika zile nyota 4 za asili sasa, si nimesema kuna upepo, maji, udongo na moto, sawa sawa. Mfano mimi nimepanda mahindi saa hizi hapa, sawa, kwenye ardhi, ina maana ni udongo, sawa. Ili mahindi yangu yastahimili, yastawi vizuri kabisa, sinabidi nipate mvua ambao ni maji. Sasa nyota zipo hivyo pia. Mwenye asili ya udongo anabidi mpenzi wake awe na asili ya maji.
Bin Laden, huenda ikawa ina mchanganyiko kidogo kwa sababu watu hapa wanasikiliza, hawatazami, labda tungekuwa tunachora sehemu. Tutolee mfano, mimi labda tuseme jina langu naitwa Bakari. Mimi ni B Bakari. Jaribu kutengeneza mazingira, mpenzi gani ambaye kwangu atakuwa ni sahihi, mwenye majina gani ambaye kwangu nikiishi naye nitakuwa mtu mwenye mafanikio, utakuwa ndoa yetu haina migogoro, ama mahusiano yetu yanakuwa hayana chuki, pesa muda wote, jina linang'aa kila sehemu. Naitwa Bakari, tuanzie hapa.
Kaka, kwanza kabisa jina la Bakari ni ng'ombe. Yaani nyota ya kawaida ni ng'ombe. Nyota yako ya asili ni udongo, sawa? Na siku yako ya bahati ni Ijumaa. Kama utajifuatilia wewe Ijumaa ulivyokuwa, unakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Unajisikia raha sana. Na ikitokea hata mpenzi wako akakuomba pesa ndani ya siku yako ile ya bahati, unampa pasina kufanya chochote. Kama unao unampa hapo hapo. Sawa sawa. Sasa kama ni Bakari, na maana si asili yako ni udongo. Sasa mfano nani ambao ukiwa naye utaenjoy maisha yako? Atakiwa wewe ili ufaidi maisha yako, mchumba utakayekuwa nayo asili yake hiyo ni maji, ambao ni Halima.
Kwa sababu udongo inaendana na maji.
Ehe, yani mfano wewe si Bakari, yani mpenzi ambao utakuwa nao jina lake litakuwa lianzie na H. Mfano labda Halima, sawa, Hailati, hawa maji, wewe ni udongo. Kwa hiyo nyinyi mtaishi maisha marefu na mtapendana sana na kila mnachofanya mtafanikiwa. Lakini pia nyota yake Halima ya asili maji, wewe ni udongo, sawa? Udongo na maji ni kama mapacha. Sawa? Kwa hiyo mtapendana, mtaishi vizuri na mtafanikiwa sana kwa rehema zake Mungu. Sawa sawa. Lakini pia Halima huyu siku yake ya bahati ni Jumanne na yeye nyota yake ya kawaida ni nge. Sawa?
Sawa, mathalani ikatokea kwamba naingia kwenye ndoa na nime kwa sababu unapokuwa unaingia kwenye kupata mchumba, kila mtu ana jinsi ambavyo mchumba yule amempata. Kuna mwingine kwamba ametafuta mwenyewe, mwingine ametafutiwa, mwingine imebidi muoe huyu. Sasa mimi ni Bakari ambaye umesema kwamba nyota yangu ni udongo, ambapo ikaja akatokea sasa nikapata mchumba sio H, let's say labda ni Mariamu, labda jina tofauti na hilo ambalo haliendani. Nikajaribu kumbadilisha jina nikamweka kwenye jina ambalo linaendana. Je, nyota itakaa sawa ama kwa sababu kwenye tangu mwanzoni alishakuwa haendani na mimi mambo yatakuwa vile vile mabaya?
Kaka, elimu ya tiba ina vitu vyepesi sana kama utajua tiba. Kama unajua kweli tiba kwa ndani, hapo hakuna shida. Yaani kwamba ukibadilisha jina, mfano wewe si Bakari tumesema, mfano labda mpenzi ambaye anataka kumuoa anaitwa Jacqueline, si ndio? Sasa ikiwa unajua ubaya wa tiba, yani kwamba ubaya wa nyota, mfano wewe CB ambao ni moto, ambaye ni tumesema ni udongo, sawa? Ukimuoa mtu labda anaitwa labda Jackie ambaye ni herufi la J, mtakuwa udongo kwa udongo. Sasa ubaya wa jina likiwa sawa kwa sawa, ubaya wake, yani nyota zimekuwa mutafarrika, yani zimefarikiana, sawa?
Mfano ukimwambia mke wangu hilo jambo sitaki ulifanye, anaweza akakwambia tu kwa nini silifanye? Yaani kwamba humo ndani kuna kwa wote ni kama wanaume, kiburi kinakuwa kikubwa sana, na hata ukimwambia iko kitu usifanye, anakwambia nafanya. Huo ndio ubaya wa nyota
Kwa hiyo maana yake zikiwa zimefanana.
zikiwa zimefanana. Cha kwanza, hasara ya kwanza, nyota zikifanana, yani mkipendana mnapendana vizuri, mkikorofishana mnakorofishana vizuri, sawa? Na zikiwa zinafanana kwamba hakuna mtu anaweza kumtawala mwenzake. Asema mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke, sawa sawa, lakini hiyo inakuwa hamna tena. Yaani ukimwambia labda tuseme mathalan, labda mwambia mke wangu wewe ni mjinga, sawa sawa, anakwambia mjinga mwenyewe. Unaelewa? Hiyo ni nyota ambazo zimefanana. Mkipendana siku mnapendana kweli, watu mpaka watu wanashangaa, hawa wanapendana. Mkivurugana mnavurugana vizuri sana. Kwa sababu kwa hiyo inawezekana ukimuoa mwanamke kumbadilisha jina, na ukimbadilisha jina ni bora kuliko kamwacha hivyo hivyo, kwa sababu ukimwacha hivyo hivyo hakuna unachofanya. Cha kwanza mtakuwa na magogoro, sawa? Cha pili mtakuwa hakuna mafanikio, kwa sababu mafanikio yanataka mtu ambaye mnaelewana aidha kimwili na kiroho, sawa sawa.
Kunakuwa na situation kuna nyumba zetu ambazo tunakuwa tunaishi hasa zile za Uswahilini. Mtu anapokuwa ana mahusiano na mtu, kuna uweza ikatokea mwingine anamshauri, labda tuseme mwanamke na mwanaume wana date, ndugu wa mwanamke anamshauri yule ndugu yake kwa kusema kwamba nenda kamloge, nenda kamchezee nyota. Huwa anafanyaje hapa?
Kaka, uchawi upo hivi, yaani ili mtu nyota yake iendane na wewe, cha kwanza uenda kumwangalia huyu mtu ambaye nataka nimroge, sawa, asili yake ni nini? Utakuta si udongo, sawa sawa. Kwa hiyo unatengeneza chochote cha kwenye tiba, aidha ni njiwa au ni tarasimu lolote lile. Na kuna madua wanatengeneza. Baada ya kutengeneza lile dua, unaenda kulipeleka kwenye asili yake, unaipunguza ile nyota. Kwa sababu kuna elimu ya tiba, alilmu falaki, unaweza labda ukachukua zile majina yao na majina yao, unaweza ukamfanya mwanamke wako akusikilize hata kama nyota yake ipo vibaya na wewe, sawa sawa. Kwa hiyo hiyo ninasema ni elimu ya tibi. Sasa kwa hapa, ili nielezee vizuri, lazima ningekuwa na pen na nini, ningeelekeza vizuri sana. Kwa hiyo hao wanaofanya kwanza waenda kuroga zile nyota iwe ishuke chini, yeye apande juu. Na ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanatumia hao wanawake wachawi. Sasa mwanamke ambaye anataka kweli amtawale mume wake, alikuwa anachukua kondoo, moyo wa kondoo wanausaga, wanachukua na fimbo ile ya kipofu wanaisaga. Kipofu huwa akitembea shesi haoni yule, yeye anaenda, unamwambia twende huku, anaenda huko, wanasaga, wanachukua na asali, wanachukua na ruba. Kuna dawa moja, kuna mdudu mmoja wa ruba anapenda sana kung'ang'ania mtu. Sasa wanazisaga vizuri, alafu wanaweka katika sehemu zao. Ukiwa unamuingilia katika kujamiana naye, anakuongelesha masikioni, mimi leo nataka kadha wa kadha, nataka unisikilize. Anakuita jina lako Bakari, wewe unaitika, unajua labda kanogewa na lile huba. Sawa, hapo ndo unafanya ule uchawi. Kwa hiyo uchawi au tibi imegawanyika sehemu nyingi sana ya kushusha nyota. Hii ni elimu kubwa na ni pana, insha Allah ipo siku tutaelezea kwa undani sana.
Sawa, neno lako la mwisho ni lipi kama mtu mbobevu kwenye masuala mazima ya nyota?
Kwanza kabisa, yani neno langu zuri, hakikisha mtu unayemuoa na nyota yako inaendana. Ukiwa unamuoa mwanamke ambayo au mwanaume katika mahusiano yako usikubali nyota zisiwe sawa.
Na huwa mnatoa ushauri gani labda au msaada gani kwa watu ambao labda wanataka waingie kwenye ndoa, kwenye mahusiano na nyota haziendani?
Kaka, mimi kikubwa kabisa ambacho nashauri kwanza kumtanguliza Allah katika kila jambo. Sawa sawa. Unapomtanguliza Mungu ndo ameumba huu ulimwengu, sawa? Kwa hiyo mtangulize Mungu kwa kila jambo, lakini pili, hakikisha huyo ambaye uliokuwa naye mnaendana nyota. Kama muendani nyota utamtafuta tu mchawi bure, kwa sababu kama muendani nyota muda wote mnafarikiana na ugomvi unaanza, mnaachana.
Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako Sir Bin Laden.
Shukrani sana na amani juu yako.
Naam, bwana, yalikuwa ni mazungumzo na moja kati ya watu ambao wanafahamu mengi sana kwenye masuala mazima ya nyota, ni jinsi ya kuifahamu nyota yako na jinsi ya kuweza kupata mpenzi ambaye atakuwa anaendana na nyota yako ili mradi mambo yawe sawa bin sawia. Mengi tumezungumza kuhusiana na jinsi ya kuweza kutatua matatizo hayo ya nyota, lakini kubwa zaidi, kama una chochote ambacho ungetamani kumuuliza Sir Bin Laden, hebu tuambie kwenye comment hapo. Kipindi kinachofuata tutakwenda kufanya content yenye kuhusiana na yale ambayo ulikuwa unahitaji uyafahamu kutoka kwake, lakini kubwa zaidi unaweza kumfuatilia kunako mitandao ya kijamii. Kama una lolote ambalo ungetamani umuulize mwenyewe moja kwa moja, mfuate kunako Instagram, anatumia jina hilo hilo Sir Bin Laden, kunako YouTube Sir Bin Laden, lakini pia kuna namba za simu hapo chini tutaziweka. Kama una lolote ambalo ungetamani umpigie moja kwa moja, iwe ni msaada, ushauri, unaweza ukampigia. Kubwa zaidi, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.